Kaa mahali ambapo unakuwa.
Mm.
Hiyo ndio ushauri wangu.
Okay.
Usikae mahali ambapo haukui.
Kwa kama ni hivyo, yani kama ni hivyo tafsiri yake ni kwamba mi sababu niko pale kwa labda David Richard pale, mi nalala tu sababu wakija wachawi jamaa atawablock juu kwa juu kwa huko wenyewe. Mi sina habari, naendelea ila kanisani naendelea kusali kama kawaida na kila kitu fresh. Kwa hiyo atajua wenyewe atakapopambana nao. Ni hivyo.
Hapana.
Mm.
Hapa sivyo, neema haitofanya kazi.
Yenyewe inakuwaje? Mm.
Ni kuchukua mafundisho yanayokufundisha na kuyatendea kazi.
Mm.
Kile ninachokuambia pale madhabahuni, kanisani, pale ninavyofundisha, chukua ninachokufundisha, nenda kakitendee kazi, ndio neema itakufunika.
Mm. Mm. Haya, kwa hiyo siku zote utakuwa protected kwa muda fulani ambao mpaka wewe utakapokuwa utapojikatisha na yule mtu.
Hapana.
Mm.
Vita inaweza lazima, yani hamna Mkristo ambaye ameokoka amempa Yesu maisha yake hatopitia vita vya kiroho.
Mm.
Ila kwa sababu kuna neema ya mtu na Mungu yuko pamoja na huyo mtu wa Mungu.
Mm.
Biblia inasema hivi, hakuna jaribu ambalo mwanadamu atapita na pasipokuwa na mlango wa kutokea.
Mm.
Inamaanisha kuna majaribu. Daudi akasema nijapopita Zaburi 23, nijapopita katika uvuli wa bonde la mauti sitaogopa, kwa maana Bwana yu pamoja nami.
Mm. Mm.
Kwa hiyo atapita katika bonde la uvuli wa mauti, katika mateso, katika shida, lakini kwa sababu Yesu Bwana neema yake imenifunika, Davista, sitoogopa chochote.
Mm. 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 Kwa hiyo majaribu utakutana nayo na ni kawaida tu, kwa sababu hata kama hujaokoka, hata kama hujaokoka changamoto unakutana nazo, huwezi kuzikosa.
Lazima unalogwa hata hujaokoka,
Umeelewa? Ehe, unarogwa, utakutana kazini kwako mambo hayajaenda, yaani vitu ni vingi.
Mambo ya ajabu, vitu vingi,
Kwa hiyo changamoto kama ambavyo nafikiri tu sasa watu wasitishike kwamba unaweza kuokoka kwa sababu umesikia utapata vita fulani, kwa hiyo usiogope.
kwamba ukimpa Yesu maisha yako maisha. No, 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 no. No, no, no. Na hapana tena, bora ukutane na vita katika Kristo kuliko nje ya Kristo, kwa sababu hauna ulinzi nje.
Yaani kwamba mimi sitaki hivyo vita, kwa hiyo sitaki kuokoka. Mm. Mm.
Yani nje sasa ya wokovu unapigana, nani anakutetea Davista?
Mm. Mm.
Likaja sasa hivi jinamizi sasa hivi kukunyonga usiku, nani anakutetea? Hujui kusali, una baba kiroho, una chochote.
Mm. Mm.
Yaani wewe uko wewe kama wewe, si unanyonga, unakufa, watu wanaamka asubuhi wanakuta umekufa.
Mm. Sasa sikia, mtu ambaye ni mwanafunzi wako wewe anapokuwa na hiyo vita, anafatwa na vitu fulani, vita vya kiroho ni nini?
Ndio. Vita vya kiroho ni mapambano ambayo adui anayaleta juu yetu ili tusifike katika hatma zetu.
Mm.
Kuna kitu kinaitwa hatma.
Mm.
Hatma ni kusudi lako hapa duniani, Davista.
Mm. Mm.
Mungu amekusudia nini maishani mwako?
Okay.
Mungu ana mikakati gani juu yako?
Mm.
Mungu anataka ufanye nini, uwe mtu gani?
Mm.
Hiko kitu ndo kinapingwa wewe usikitende.
Mm.
Kwa sababu the moment usipotembea katika hatma yako hautokuja kufanikiwa duniani. Watu wengi hawafanikiwi duniani kwa sababu hawajui hata nini wameitwa kukifanya duniani.
Okay. Mm.
Davista, unatakiwa kuwa unafanya media, lakini kesho nakuta unakuwa mwalimu wa primary.
Mm.
Huwezi ukafanikiwa.
Mm.
Kuna mtu ambaye ni daktari lakini alitakiwa awe mchungaji, hatakuja kufanikiwa.
Ila atakuwa tunapata mshahara.
Ambaye hataona mwisho mpaka uzeeni mwake, hatakuja kuona yani umefanya kazi kubwa na matokeo ni madogo.
Mm.
Mimi siongelei fedha, Davista, naongelea kufanikiwa kwenye roho yako na mbali na mwili.
Madogo. Mm. Mm.
Rohoni mwako mwenyewe utakuwa maskini wa roho, kwa sababu haujafanya chochote ambacho kinapeleka thawabu mbele za Mungu.
Mm. Mm. Aha.
Biblia anasema aliwapa watu talanta. Kuna sehemu ambayo kwenye Biblia anasema alitoa talanta, alitoa zawadi.
Mm.
And then mtu mwenye talanta 5 akaenda kuzalisha zikawa 10, mwenye 2 akazalisha zikawa 4, mwenye 3 akazalisha kila mtu, mwenye 1 akaenda kuifukia.
Yeah. Mm.
Akasema bwana wangu akitavyorudi asije akanikuta sina talanta, nimepata hasara, ngoja niifukie, atakapokuja nitaifukua na kumpa.
Mm.
Mungu aliporudi akamwambia umefanya upumbavu.
Mm.
Akapokonywa ile talanta yake moja, akatupwa katika ziwa la moto, alafu ile moja ikaongezewa kwenye aliye na 10.
Mm. Okay.
Namaanisha kazi yake ilikuwa haina Matunda.
Mm.
So mwanadamu anabidi afahamu kuna kitu kinaitwa hatima, ambayo hatima yako imeambatana na nyota yako.
Mhm. Kimeambatana na nyota yako.
Nyota yako.
Nyota unazungumzia nini? Yaani kitu ambacho yaani kila nyota unamaanisha kwamba inakutaka uwe au inakuonyesha wewe ni mtu aina fulani au unatakiwa ufanye kitu fulani.
Nyota yako, nyota yako,
Nyota yako inaendana na kitu fulani. Ndio hivyo tafsiri yake au?
yes. Kwa mfano nyota ya Bwana Yesu ilionekana mbali kabisa wakati Kristo Yesu anazaliwa. Nyota yake ilionekana kwamba yeye ni nyota ya kifalme.
Mm.
Wale mamajusi walivyofika katika nchi ya Bethlehem, wakamkutana na mfalme anaitwa Herode muda ule.
Mm. Mm.
Wakamwambia yuko mfalme amezaliwa katikati yenu, tumekuja kumlaki.
Mm.
Herode akasema mfalme amezaliwa? Akasema mfalme gani? Akamwambia tumeona nyota yake.
Okay.
Akauliza nyota yake ilionekana tangia muda gani? Akajua majira kwamba haijacheza mbali na wakaanza. Herode akamwambia nendeni mkamlaki, mkishamuona rudini mniambie na mimi niende nikamtolee sadaka. Ila alikuwa anataka akamuue.
Okay. Okay.
So the Bible inasema kwamba Yesu nyota yake ilionekana. Sasa ile nyota ya Yesu ilionekana physically, sio spiritually.
Mm.
Ilikuwa inaonekana. Waliiona nyota, wakaifuatilia nyota, wakafika mpaka pale ambapo Yesu alikuwepo.
Mm. Mm.
That means kuna mchawi amekaa nyumbani kwako na yeye anaiona nyota yako.
Okay.
Anajua jinsi ya ukubwa wa nyota ni ukubwa wa mafanikio duniani.
Mm.
Ukubwa wa nyota ni ukubwa wa wito wa Mungu maishani mwako.
Okay.
Kung'aa zaidi kwa nyota, nyota iking'aa sana inamaanisha wewe unakaribia kufanikiwa zaidi.
Okay.
Yaani mafanikio yako yapo haraka.
Mm.
Nyota ikiwa imefifia utafanikiwa, lakini sio kwa uharaka.
Okay.
Sasa ufalme wa giza unasomaga nyota. Kuna watu wanaishi duniani hawana nyota, ambao hawana mafanikio kwa kifupi.
Mm. Mhm. Mm.
Adui ameshawatoa kwenye line. The moment nyota yako ikaibiwa, unayumbishwa katika hatima, kusudi, destiny yako.
Okay.
So sasa hivi hapa unatakiwa ujiulize, mimi Davistar na mtu yoyote anayenitazama, ninachofanya ndicho ambacho Bwana ameniitia kukifanya hapa duniani?
Okay.
Na nataka nikwambie asilimia kubwa ya binadamu hawapo katika kusudi lao.
Mm. Wengi.
Wanafanya kitu ambacho sicho walichoitwa kufanya. Ndio maana hatufanikiwi.
Okay.
Ila the moment ukafanya ulichoitwa kufanya, ni lazima ufanikiwe. So namna moja ya kufanikiwa sio maombi mengi.
Mm.
Kwanza ombea nyota yako ikombolewe kwenye vifungo vyote.
Mm.
Ikarejea kwako, automatically Mungu atakupa dera. Utaamka tu asubuhi, siku nyota yako ikirejea, utapata wazo ambalo hujawahi kulifikiria maisha yako yote.
Mm.
Kumbe hilo wazo ndio hatima yako.
Mm. Unajuaje mimi sasa hivi nyota yangu sina, nimechukuliwa, sina nyota yangu mimi? Mtu anajuaje?
Mambo yako yanayumba sana. Chochote unachofanya hakifanikiwi.
Ataka
Ninaposema chochote ni chochote, hakifanikiwi.
Mm. Mimi ambaye labda kuna watazamaji wananitazama wanafurahia kipindi, ni nyota yangu ipo haipo?
Nyota yako inaweza ikawa ipo au imefifia.
Kuna mtu anaweza akaona nyota tofauti na yeye mwenyewe. Ukitoa waganga, waganga si wanao utaratibu pia.
Hata watu wa Mungu wanaona nyota.
Kwa mfano kama wewe.
Ndio maana naweza nikamfika. Mimi mbona nimekomboa watu wengi tu kwenye vifungo vya nyota, ambao mtu anatembea unaona kivuli kinatembea. Cha kwanza kabisa kwa mimi sasa, kwa namna ya macho ya kiroho, unajuaje huyu ana nyota?
Mm, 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 mm.
Unaona kivuli kinatembea. Yaani unaona giza linatembea. Yaani umuoni mtu, unaona giza.
Ukitaka kuangalia nyota ya mtu kwa wewe kiongozi wa dini, kuna maandalizi unayafanya?
Hapana. Kwanza hamnaga ukitaka kuangalia nyota ya mtu.
Mm.
Nikusaidiaje Davistar nielewe.
Mm. Utambuzi wa mtu huyu nyota anayo au hana. Haina maandalizi yote.
Inatoka, hamna maandalizi yote.
Kwa hiyo tu kapita umekutana na mtu ukisema tu
Na ninajua vitu, najua vitu. Kuna vitu tu najua automatically ni kwa maana Roho wa Mungu yuko ndani yangu.
nyota yangu mimi unaionaje? Kwanza ipo haipo? Na kama ipo, ipo kiwango gani?
Ipo. Ipo, inahitaji ing'ayo baada ya kumpokea Kristo Yesu. Nataka umpe Yesu maisha yako.
Kwa bila hivyo haiwezi kung'aa.
Itakuwa vigumu wewe kufika pale kwa haraka.
Mm.
Unapotaka kufika, utafika, ila itachukua muda mrefu sana.
Mm.
Sio kama umenielewa David?
Nakuelewa vizuri.
Okay, basi.
Sasa wewe si unarudishia watu nyota?
Mimi sirudishia tu nyota. Yesu anakomboa nyota za watu.
Nimeuliza vibaya. Kwa hiyo yangu mimi nafifia fifia kidogo, inapotea potea fulani hivi.
Mng'ao wake sio ule wa utukufu.
The moment ukampa Yesu maisha yako, sio tu nyota yako inasafiri, kila kitu maishani mwako kwanza kinarejea, kinaanza, yani God anaanza system mpya ndani yako. Takataka zote, uchafu, mwingiliano wote wa nguvu za giza na maisha yako unaondolewa.
Kuna mtu yuko hapo, ye hayuko, sisi tuliko hapa.
Ndio.
Lakini sisi hapo tuko watatu.
Ndio.
Yule nyota yake iko vipi?
Sasa mambo yake binafsi nitaongea naye mwenyewe kama akihitaji. Sasa wewe ni kama vile unafika tu nyota yangu wewe vipi?
Bwana vipi sasa tuambie? Au aseme binafsi.
Kila mtu, ngoja nikwambie, kila mtu nyota zetu zinatofautiana. Kuna watu wana nyota nyingi zaidi. Kuna mtu ana nyota 3, 4, 6, 7. Kwa mfano kuna juzi juzi tu nilikuwa namwombea mtu kanisani. Pepo amelipuka paka. Katika ulimwengu wa roho nikachukuliwa na malaika wa Bwana nikapelekwa mahali ambapo kunaitwa the Seven Seas, bahari saba. Nikakuta kiti nipo kanisani ila nimechukuliwa sasa, sijui ni unawe utanielewa.
Nakuelewa.
Okay. Kwa hiyo nikakuta kiti cha kifalme, alafu kuna mtu amekaa kwenye kile kiti. Alafu ameshika vitu kama vigololi vinang'aa 7 mkononi mwake. Hataki viachiliwe. Na vile vigololi 7 vilikuwa ni nyota ya huyu mtu ninayemwombea kanisani. Kwa ili nyota irejee inabidi udeal na ile roho iliyoshikilia nyota.
Okay. Mtu ambaye anaweza katambua nyota ya mtu, yeye pia anaweza kutambua nyota zake na kujua yuko vizuri au hayuko vibaya kwenye nyota yake.
Huwezi ukafanya kitu ambacho wewe mwenyewe hukifahamu.
Nyota yako inang'aa kiwango gani?
Mimi asiwezi nikakwambia, ila mwambie Bwana akufunulie. Nikiongea nikiongea ni kama vile najisemea mimi niko careful sana na watu wako kuanzia leo. Kwa sababu sitaki kuongea chochote kikamfanya mtu tunajinadi. So hiyo kuhusu nyota yangu naomba nisiongelee. Kwa ajili ya kumsaidia mtu ambaye anatafuta kitu cha kuongea.
Sasa huyo sisi hatuhusu kwa sababu mimi nimekuuliza hivi sababu mimi mbona umeniambia nyota yangu hapo na mimi labda nimetaka mwenyewe hapa. Umeniambia hapa sawa, lakini tukijua na wewe, ngoja kwanza.
Iko vizuri.
Niko vizuri. Ni kama siku ile ambako tunafanya mahojiano. Mimi ndo nilitaka utuoneshe kwa sababu ulisema una neema ya Mungu. Yesu akakusaidia umepata mafanikio. Unakaa sehemu nzuri, una magari pale nje tulishuti. Ukichoka moja lakini unipe. Naongea hapa kwenye nani mimi sina gari. Umeelewa? Hata kama kuna sehemu nyingine unaweza ukalipata nini sawa. Hata kama limechoka halina matairi mimi nitanunua, mengine nitaweka. Umeelewa? Siku ile tulichoshoot pale mimi ndo nilitaka, na nilitaka kwa sababu nilisema kuna watu wengi wanaamini kupata fedha kwa haraka au tu kupata mafanikio ni mpaka katika nguvu za shetani, kwenda kwa waganga, kuingia maagano, kuzimu kule. Kwa mimi nilitaka, yani vile tulivyovionesha kama ambavyo niliongea siku ile, nilitaka tuvione.
Ndio.
Mimi ndo nilitaka, sio wewe uliamua.
Ndio.
Na japo uliongea kwamba kuna watu wanaweza wakaongea wakaona kama tunajionesha nini, ndio kitu ambacho kimejitokeza hapa.
Ndio.
Hutaki kusema kwa sababu unaona kuna watu fulani watasema nini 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 nini. Umeelewa? Mimi ndo nimeuliza hicho kitu. Kwa akijitokeza mtu wa hivyo ataongea tu na comment yake aweke pale, lakini haiwezi kuturudisha nyuma, haiwezi kukuathiri wewe, kuniathiri mimi au mtu mwingine ambaye anatazama hapo, kwa sababu lengo letu sisi ni jema.
Zikatufanyisha. Sawa. Ndio.
Tunataka tujifunze na tufahamu vitu. Vitu kama viko live tuvifahamu, tuvijue. Kwa wewe ukichukizwa na kitu ni wewe binafsi na huwezi kulazimishwa. Hakuna mtu ambaye atakukomandi wala kukulazimisha bana penda kitu fulani au comment nzuri tu. Umeelewa? Kwa hiyo yani hakuna mtu, kuwa huru kila ambacho unajisikia kukifanya, ingawa tunafundishwa kufanya vitu vizuri na kuwa tuna respondi katika vitu vizuri pia.
Vilivyo vyema.
Hata mtu akifanya kitu kibaya unatakiwa respondi vizuri. Mtu wa Mungu ndivyo alivyo. Tuambie nyota yako inang'aa kiwango gani?
Iko vizuri.
Iko vizuri. Na nyota ngapi?
Iko vizuri. Na nyota moja.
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 Mimi ziko ngapi?
Ona nyota moja, unataka uwe na nyota ngapi?
Si umesema kuna wengine wa nyota 2, 3, 4, 5.
Sasa hao ni ukiona hivyo ni ngoja nikueleze maana yake ni nini. Huyo mtu ana vitu vingi vya kufanya. Yaani kwamba huyo mtu anaweza akawa ni mcheza mpira, hapo hapo ni muogeleaji, hapo hapo ni mwimba muziki, hapo hapo ni nini nini. Yaani huyo ana hizo nyota ni hizo vipawa. Mimi nina nyota ya prophet. Yaani mimi sina nyota ya mwimbaji, sina nyota ya mwigizaji, mimi am a prophet. Nyota yangu ni moja kali.
Mimi nyota yangu ni nini? Nyota yangu mimi ni nini? Ni kuuza duka au ni kufanya nini nyota yangu?
Hapana.
Nyota yangu mimi ni kufanya nini?
Nyota yako hiyo wanaita influential star, the star of influence. Sasa hiyo ni somo lingine.
Nitafute sasa tukae nikuelekeze the star of influence ambayo inaweza ikaonekana mbali, lakini kwa sababu mwenye nyota anaweza asijue hata nyota yake.
Eh. Mm.
You see, kuna mtu nataka tu nielekeze kitu kidogo.
Mm.
Watu wengi wakienda, kuna watu aina mbili. Kuna mtu anaenda kutafuta utajiri na kuna mtu anataka nyota yake iwe na mvuto.
Mm. Mm.
Kwa wale wanaotafutaga nyota ya mvuto, wale ni watu wenye the star of influence.
Mm.
Yaani hapa anatafuta influence ambayo hiyo nyota inavuta watu.
Mhm. Mm. Mhm.
Inavuta, kuna sijui umenielewa?
Nakuelewa. Okay. Sawa. Kwa tulikuwa tuna discuss pale mwanzo kuhusiana na vita vya kiroho.
Vita vya kiroho.
Umeelewa? Vita vya kiroho ndo pamoja na mtu kurogwa. Kurogwa unaweza ukajijua. Kuna kupewa mabalaa, kupewa mikosi, nuksi.
Kuna watu pia wamelogwa hawajui nuksi.
Umeelewa? Anayekufanyia hivyo ni mchawi au shetani tu mwenyewe from nowhere anaweza akakuataki pia.
Ni vigumu sana Lucy, unaongelea ukisema shetani unaongelea kiumbe mmoja ujue.
Lucifer. Lucifer, yale mapepo ni manini?
Mashetani. Umesema shetani sio mashetani.
Na okay.
Yaani tukisema shetani au tuseme system ya kuzimu basi.
Yeah.
Inaweza.
Inaweza ikakuataki pia.
Inaweza vizuri sana.
Mm.
Bila hata mchawi kuwepo maishani mwako inaweza.
Make watu pia wasiojua watambue vitu viwili. Kuna mchawi alafu kuna system ya kuzimu.
Tofauti.
Ni vitu viwili tofauti.
Ni kitu
Umeelewa? Ingawa mchawi anafanya kazi ya wale jamaa.
anawafanyia wale kazi.
Ah.
Ila mchawi anaweza akaja kutana hajaenda hata kuzimu.
Mm.
Na akawa mchawi. Na ana uchawi tu ambao labda amenunua au amejifunza kwa mtu.
Mm.
Alafu kuna wachawi ambao wameshashuka huko chini, wana maagano ya hatari huko chini.
Mm.
Wapo.
Mm.
Kuna mchawi ambaye nadhani utaelewa, kuna mchawi ambaye kuna aina tofauti za uchawi.
Mhm.
Kwa mfano ukienda Marekani hawatumii black magic.
Mm.
Wao wanaita white magic. White magic inatumia karata.
Mhm.
Yaani mchawi anaweza akakuloga kwa karata.
Mm.
Kuna aina fulani ya karata inaitwa talisman.
Mm.
Anakaa anazipiga, anakupigia ramli kwa karata.
Mm.
Umenielewa?
Mhm.
Kuna uchawi ambao mwingine ambao wanatumia kama umeona kama kidude hiki, kama anakiweka hapo.
Mm. Mm.
Alafu anatamka maneno fulani, unatokea hapa wewe.
Yaani mimi nakuja hapo.
Unaonekana humu.
Mm.
Alafu anaanza kukuongeleshea maneno.
Mm.
Upo huo aina ya uchawi.
Kipindiko lakini wewe upo kwako huko, labda unaendelea na shughuli zako.
Upo popote ulipo duniani huko unaendelea na maisha yako.
Mm.
Uchawi huu ni tofauti na mchawi ambaye yuko kwetu huko anatumia labda chungu.
Mm.
Ushanielewa sijui?
Nakuelewa, nakuelewa.
Kuna wachawi ukienda nchi za Asia na Arabuni wanatumia kama carpet kupaa.
Mm. Mm.
Tanzania wanatumia ungo na vitu vingine, ila ungo sana sana.
Mm.
Ukienda sehemu nyingine kuna watu hawatumii ungo wala nini, mtu anapotea na kutokea.
Mm.
Sasa ukakutana na hizo aina hizo za uchawi, hizo ndo vita vya kiroho.
Mm.
Hujui mabaya yako yanatokea wapi, Davista.
Mm.
Yaani wewe adui yako humjui.
Mhm.
Hujui sasa hivi kiwango chako cha kiroho uko juu, uko low, wewe hujui.
Mm.
Yaani wewe ni Mkristo ambao unaishi tu unaitwa Mkristo.
Mm.
Ni hatari sana.
Mm.
Ndio maana unaweza ukawa Mkristo lakini ukapata ajali na ikavunja miguu yako yote na Ukristo wako wote.
Okay. Na ajali ikawa ya kutengenezwa ya wazee wa kazi.
Imetengenezwa vizuri. Imetengenezwa vizuri tu.
Kuna ajali zingine za kawaida ambazo mtu hata mtu msafi anaweza akazipata. Za kawaida, sio za eh.
Ambayo ya uzembe. Mimi sasa hivi nikachukua gari nikalipeleka kwenye mtaro, naingia kwenye mtaro Davis.
Mm. Kwa hiyo inawezekana pia ziko ajali za hivyo.
Itaitwa ajali ya uzembe.
Ziko ajali za hivyo pia.
Zipo.
Eh. Ah, okay, sawa.
Ila ni chache kwa sababu conscious ya kawaida ya mwanadamu sio rahisi kujipeleka kwenye majanga, maumivu au mateso.
Mm. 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 Mm.
Hamna Mkristo wa kawaida tu anaweza kufanya. Ila nyingi zinatengenezwa.
Mm.
Na ajali nyingi zinatengenezwaje?
Mm.
Mtu anapumbazwa kidogo tu.
Mhm.
Basi.
Kati ya kuzimu na wachawi, kati ya makundi hayo mawili, lipi ni rahisi zaidi kumwataki mtu ambaye ameokoka? Maana mchawi sometimes ni mpaka akujue umepishana naye. Lipi ni kundi rahisi kumwataki mtu ambaye ni mwokovu?
Hamna.
Hamna nini?
Sio rahisi.
Kumwataka kwa sababu umeshaniambia mtu aliyompa Yesu maisha yake, mtu ambaye yuko vizuri kiroho, sio rahisi, lazima akae vikao vingi sana kupangia, kwa sababu a genuine Christian, Mkristo wa kweli, yule ambaye yupo katika wokovu Kristo, hadi Lucifer mwenyewe lazima amuogope.
Mm. Mm.
Yaani kabla hajakuwa mchawi, mtu yoyote ambaye anavamiwa kizembe anatakiwa ajiulize sana, kwa sababu kikawaida kabla kuzimu au ufalme wa giza haujakuvamia, wanapima uwezo wako.
Mm. Mm. Mm.
Davista, uwezo wako wa kiroho ukoje?
Mm.
Tukuletee pepo gani? Anaona Davista tukimpelekea kibwengo tu anamwangusha.
Mm.
Hiyo ni ndio kiwango chako yani.
Okay.
Lakini kuna wakati vikao vinakalika kuzimu na falme zote zinakaa na bado hapati jibu nani anayestahili kwenda kumwangusha huyu mtu. Hata majeshi yote yakapangwa, bado kitakuwa kuna kazi ngumu sana.
Mm. Mm. Mm.
Ipo vizuri sana hapa duniani hiyo ambayo nimekwambia.
Ipo. Wako watu wa level hiyo. Wewe upo kwenye level gani?
Vikao vingi sana mimi nishakaliwa Davista, vingi sana. Mimi nishakaliwa vikao mpaka watu wakachoka, wakasema hebu achana.
Mm.
Kwa sababu the more wanaponivamia ni hasara inaenda kwao zaidi kuliko mimi.
Mm.
Nilikwambia siku ile, sijui nilikwambia wewe, nikakwambia kuna wazee 25 hapa tu wachawi tu wa kawaida walinikaliaga kikao.
Mm. Nakumbuka. Ni mimi.
Wazee vigogo wa Tanzania.
Mm.
Sasa hao ni wachawi.
Mm.
Sijaongelea mavangavanga ya kuzimu huko mengi ambao tumepishana pishana na hizi takataka za kuzimu.
Mm. Yeah.
Lakini nikaja kugundua kitu kimoja.
Eh.
Sije ukadanganywa na mtu akakwambia elimu ya malaika haifai.
Mm.
Davista, namalizia hivi.
Mm.
Mungu aliyeziumba mbingu na nchi amekaa kwenye kiti cha enzi na hatakuja kusimama kwenye kile kiti cha enzi ili aje kunitoa mimi kwenye kifungo cha jini mahaba, cha jini sijui wa nini.
Mm. Mm. Angalia kule. Mhm. Mm. Mm.
Mungu hatakuja kufanya hiyo biashara.
Okay.
Wako malaika ambao wanafanya. Mungu na uwezo wake wote bado aliumba malaika kwa ajili gani?
Mm. Mm. Mhm.
Mungu si ana nguvu, anajiweza mwenyewe.
Yeah.
Kwa nini aliumba malaika?
Mm. Hakuna malaika ambao wanashindwa kwa shetani Lucifer.
Wapo ambao hawana viwango vya kutosha vya kushindana na Lucifer. Wapo. Kuna malaika ambao hawaingii kuzimu. Wapo.
Mm.
Wapo.
Ah.
Kuna ranks, viwango.
Malaika ambao wanao wanadamu wanatofautiana. Malaika ambao wanao wanadamu wanatofautiana.
Malaika ambao wanao wanadamu.
Mm.
Ukiwa na maisha kwa malaika wangu na malaika wako na malaika mtu mwingine, wanatofautiana kabisa.
Yaani eh.
Uwezo wako wa kiroho sawa sawa na maarifa yako ya Mungu, sawa sawa na agano lako na Mungu, sawa sawa na wito wako, tunatofautiana.
Mm. Mm. Ah.
Inatofautiana. Ni kama vile unaniambia mawaziri wote ulinzi wao tofauti.
Mm. Mm.
Waziri wa fedha anaweza kalindwa zaidi ya waziri wa vyombo vya habari sijui na nini.
Mm.
Inawezekana, eh?
Inawezekana. Kwa hiyo ukubwa
Kwa majukumu ya kiroho
ukubwa wa na aina ya malaika mwenye majukumu makubwa, mwenye power ya kukulinda wewe inatokana na uwezo wako wa kiroho
inatokana
au majukumu yako kwenye
unatokana na ukuaji wako.
ukuaji wako wa kiroho.
Kuwa sana kiroho inamaanisha umepiga vita vingi sana.
Mm.
Mtu yoyote aliyokuwa kiroho amefika rank fulani mpaka yani mbingu inamsikiliza, inatulia kumsikiliza. Unajua huyo mtu kashindana na vita vingi.
Mm. Mm.
Vita vya kiroho vinatukuza, vinatupa promotion katika ulimwengu wa roho.
Mm.
The more unapopigana vita vya kiroho ndo unapopanda, ndo unapopewa malaika wakubwa zaidi, ndo unapo, yani everything inaongezeka, neema inaongezeka, ulinzi unaongezeka, moto unaongezeka, ile nuru inaongezeka, everything unaongezewa kwa sababu unapopanda, every new level comes with a new devil.
Mm. Mm.
Viwango vipya huja na mapepo mapya.
Mm. Yeah, okay. Sawa.
I hope umenielewa Davis.
Nimekupata.
Nimejitahidi.
Mm.
Kwa mtu ambaye anasema prophet, ninapitia vita vya kiroho, naomba unisaidie, naomba tu nitamke neema ya kuweza kushinda yote anayopitia.
Yeah. Sawa. Mm.
Father, I pray katika jina la Yesu. Ninasimama kinyume na kila mamlaka za kuzimu ambazo zinafuatilia watoto wako. Kuna mtu ananitazama, anatazama popote alipo duniani, anasema usiku halali. Magonjwa yamezingira nyumba yake, watoto wanaumwa, mume, mke, kila mmoja anaumwa. Kuna mtu ambaye ana roho ya mauti imekaa ndani yake, hajui jinsi ya kujichomoa na kutoka kwenye hiko kifungo. Kuna mtu ambaye uchumi wake umeyumbishwa, umeangushwa. Kuna mtu ambaye huduma yake haisonge mbele. Father, I pray katika jina la Yesu.
Ukaachilie majeshi yako ya malaika wakati huu. Yoyote ambaye ana vifungo vya aina yoyote vya nafsi, roho na mwili, kila aina ya vifungo ambavyo vinazuia maisha ya watu, ninatamka neema ya Bwana katika jina la Yesu. Malaika wa Bwana wakakushindia na kupigania wewe unayonitazama. Roho wa Mungu akakuatamie na kuzingira na utukufu wake. Kristo Yesu kwa damu yake aliyoimwaga pale msalabani akakuosha na kutakasa mwili wako. Biblia inasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. I speak healing, uponyaji katika jina la Yesu. In Jesus' mighty name. Amen.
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 Ukimsikiliza hapa kwenye maelezo anakuambia popote pale ulipo lazima kuna makanisa, kuna sehemu za kwenda kufanya ibada.
Yes.
Nenda katika hizo sehemu. Lakini kuna mtu anaweza akataka aje kwako. Kanisa liko wapi?
Kwa mtu ambaye yupo Dar es Salaam kanisa liko Sinza. Kwa mtu ambaye yuko Arusha kanisa liko Mianzini na Dodoma tuna kanisa, lakini kwa mawasiliano ya haraka tu nimpe namba ya WhatsApp.
Yeah.
Naomba nikupe namba ya WhatsApp ya Bwana Emmanuel Msaki. Ni jumlisha 255 713 160 510. Jumlisha 255 713 160 510 na utapata maelekezo yote.
Hiyo iko WhatsApp tu au kawaida anaweza kapiga?
Hiyo ni WhatsApp.
WhatsApp tu.
Ya kawaida hiyo haipatikani kawaida.
Kawaida haipatikani.
Ya kawaida ni ya jumlisha 255 758 012068. Jumlisha 255 758 012068. Maneno yangu ya mwisho. Yesu ndio njia na uzima wa milele. Hakuna mtu atakayemwona Mungu bila kupitia kwake Kristo Yesu.
Okay.